Jambo la kwanza, tunamshukuru sana Mungu sana sana, kwa sababu Mungu ndo amefanya kila kitu kimewezekana. Na jambo la pili, tuwashukuru wanachama wote wa Chadema nchi nzima, lakini kipekee sana ni washukuru wanachama wa wilaya hii ya Njombe, hususan jimbo la Makambako. Ni kwa jinsi gani mnaonyesha mnakipenda chama. Sisi kama wajumbe tumefarijika sana kuona tunaonana na nyie na mnatuunga mkono kwa kile tulichofanya. Na niseme tu, mmekomaa kisiasa, jipigieni makofi. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba wanachama, ni kama mnataka kujua, bila shaka mmejua na mmeshaona. Viongozi tuliowapata, niwape msemo kidogo wa mtaani. Viongozi tuliowapata ngazi ya taifa kwa sasa, nendeni mkawaambie CCM, nendeni mkawaambie CCM, kuanzia kwenye ngazi ya msingi, ngazi ya matawi, ngazi ya kata, ngazi ya majimbo, wilaya, mikoa, kanda na taifa. Mama Samia pamoja na wasila wake, waambieni siasa ya sasa ni mwendo wa ngili mkia juu. Ni mwendo wa nini? Ni mwendo wa ngili mkia juu, kwa sababu ya jamii ya viongozi tuliowapata kwenye ngazi ya taifa. Ni viongozi wasiopenda masiara. Ukianzia kwenye ngazi ya mabaraza, unamkuta bwana mdogo Mahinyila na kabia juu. Ukija hapa makamu mwenyekiti John Heche ndo usiseme. Ukija kwa makatibu wakuu na makatibu wasaidizi, hao na wenyewe wanabania kushoto. Alafu kija baba mwenye nyumba mwenyewe Tundu amesema drama ni mwisho, tunachopanga kitakwenda kama kilivyopangwa. Na ili muamini hilo, Lissu wakati anatangaza kugombea nafasi ya wenyekiti taifa, watu wengi walisema hatoweza kushinda na hatoshi. Akawaambia nitashinda na itawezekana na chama kitastable na tutachapa mwendo. Kwa hiyo siasa za ujanja ujanja sasa basi. Na kama ni basi, maelekezo aliyoyatoa mwenyekiti yapo mlioyasikia ambayo ameyazungumza hadharani, lakini kuna mambo mengine ambayo ameyazungumza out of camera, kwa maana kutuagiza viongozi wa baraza kuu. Tunahitaji kuja kusimamia mipango, sera za chama, kuhakikisha kwamba yale tuliyowapanga tunayaishi. Na sasa hivi tumetoka na kauli mbiu yetu, no reform, no election.
No election.
Kama kuna mtu anapiga jeramba, anapiga hesabu za kugombea udiwani, kugombea ubunge, kugombea si urais, tumesema mpaka marekebisho ya katiba na tume huru ya uchaguzi ndo tuwe na uchaguzi. Hatuna uchaguzi, hakuna marekebisho, hatuna uchaguzi. Na tunasema CCM wasitutanie. Tunachosema tunamaanisha, tumemuunga mwenyekiti mkono, nchi imesimama, dunia imesimama kuangalia tunahitaji kusimama na kiongozi gani. Na ndio maana Tundu amesema twendeni tukafanye kazi. Tumerudi na maagizo, kazi inaanza sasa. Na mimi niwaagize viongozi wa majimbo, viongozi wa kata, viongozi wa matawi, viongozi wa msingi, huu ni muda wa kwenda kukijenga chama, tayari kwenda kutetea haki yetu ya msingi ya kuchaguliwa na kuchagua, kuwapata viongozi wanaopatikana kidemokrasia. Na demokrasia hiyo tumeiishi Na ndio maana tumeionyesha dunia ni kwa namna gani Chadema tunawapata viongozi. Na viongozi wetu tunawapata hatuwapati kiujanja ujanja wa kuwapa watu bahasha wa kwenda kuwavizia. Kama unataka kumpiga chatu kichwani, unaenda unaambia na fomu ya rais inakuwa moja. Huu uhuni sasa ni basi. Uishie ndani ya CCM, lakini usije ukatoka hadharani. Na sisi tunasema, na ndio maana nimesema viongozi wa Chadema waliopatikana sasa ni mwendo wa ngili mkia juu. Peoples stronger. Tulikuwa na mwenyekiti wa chama mfanyabiashara, na sasa tumempata mwenyekiti wa chama mwanasheria. Peoples. Na ninaamini kwamba tunakwenda kubadilisha radha ya viongozi kwenye chama chetu. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda na mwanasheria. Niwaombe viongozi tufate utaratibu. Wapo viongozi wamezungumzia kuhusiana na maadili. Naomba twende tukasimamie maadili. Tundu mwenyekiti wetu ni mwanasheria, yeye ni mtu wa katiba. Usije ukafanya mambo yako ukavunja kanuni na sheria na taratibu za chama, ukakutana na rungu ukasema hii hapana. Mwanasheria anataka kila kitu kiende kwa kufata utaratibu. Tumeelewana? Kwa hiyo twendeni tukafanye kazi za chama, twendeni tuvimbe, tulinge, lakini tukapambane kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Tumechoka kudanganywa, tumechoka kunyang'anywa madaraka ya kiserikali na CCM. Na madaraka ya kiserikali na CCM yatarudishwa na sisi wenyewe, wala hakuna watu watakaotolewa kutoka nje kuja kutetea haki yetu hiyo ya kuchagua na kuchaguliwa kuwa viongozi. Tunataka tuende tukafute hii notion au hii tabia ambayo CCM wameamua kuwalazimisha Watanzania wasiupende uchaguzi ili wao waendelee kubaki madarakani. Sisi tumeonyesha kuanzia kwenye chama chetu tunakwenda kuwapa habitat Watanzania waone kwamba haki ya kuchagua na uhuru wa kuchagua uko pale pale. Tutaonyesha vipi? Mimi nitoe rai na nitoe mwito kwa Watanzania kwamba huu ni wakati wa kuungana na Chadema kuhakikisha kwamba sasa tunakwenda kuwaondoa CCM madarakani, iwe wanataka iwe hawataki, ni lazima tuhakikishe tunakuwa na chaguzi huru na haki kama chaguzi tulizozifanya ndani ya Chadema. Peoples, peoples. Nawashukuru sana. Mungu aibariki Chadema, Mungu aibariki Tanzania na Mungu aibariki Afrika na awabariki watoto wenu. Asanteni sana.
Umeuliza kuhusiana na mwenyekiti wa vijana Bavicha mkoa wa Njombe ambaye alichukuliwa toka usiku wa kuamkia tarehe 21 siku ya uchaguzi na kuleta taharuki kubwa, na kwa sababu tulijaribu kufuatilia vituo karibu vyote vya jiji la Dar es Salaam, hawakutaka kutuambia alipo. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba jana mida kama ya saa 4 asubuhi tukaambiwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa yuko kituo cha polisi Mburahati. Kwa hiyo taratibu za mwenyekiti wa vijana taifa pamoja na wenzake waliongozana kuhakikisha kwamba wanakwenda kumuona na kumpa huduma za kibinadamu, na mpaka jana ilipofika mida ya saa 9 yule kijana alipata dhamana. Kijana ni mzima wa afya, ana msuli, ana ari na ana nguvu. Amebaki Dar es Salaam kwa maana ya kuendelea kusherehekea kidogo ushindi, kwa sababu kama mnavyojua mwenyekiti wa vijana mkoa wa Njombe alikuwa Tundu Lissu na alikamatwa akiwa anatafuta kura za mgombea. Kwa mujibu wa katiba yetu sisi, wakati wa uchaguzi sio kosa kutafuta kura za mgombea wako unayemuunga mkono. Kwa hiyo alikuwa anatekeleza haki yake ya msingi, lakini pressure ya uchaguzi wetu ulikuwa na pressure kubwa sana. Kuna pressure kubwa sana. Kwa hiyo na ile pressure ya uchaguzi yalitokea hayo yaliyotokea, lakini tunamshukuru Mungu, kijana ni mzima, hajaumizwa, hajafanyiwa kitu chochote kibaya, ana afya njema, isipokuwa tu alihifadhiwa na alifichwa, lakini sasa ametolewa, yuko uraiani na anaendelea na majukumu yake. Hilo jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu. Lakini hata yeye hakuwa mjumbe wa mkutano mkuu. Kwa Kwa sababu wao kwenye baraza walikuwa wameshamaliza. Kwa hiyo ni kama tu alikuwa ni mpiga campaign. Mtu aliyekuwa akitafuta kura za mgombea wake kwa wakati huo, kwamba kila mmoja kabla ya uchaguzi alikuwa na timu. Kwa hiyo timu Lissu akati anatafuta kura akakutana na timu Freeman, wakamchukua akaenda kuhifadhiwa na hakuzuliwa, ameachiwa yuko safi.
Tukirudi kwenye ngazi za majimbo, kwenye ngazi za kata na kwenye ngazi za matawi, watu wafanye kazi. Hiyo ndio rai na mwito wake, lakini sio kusifia, sio muumini wa kusifia machawa kama hao wengine, mama mama mama, muda wote wanasifia. Tundu hataki uchawa, ila yeye anataka aone mwangu wa matokeo ya kazi unayoifanya. Lakini umezungumzia kuhusiana na kauli yetu ya no reform no election, kwamba bila marekebisho ya katiba na tume huru ya uchaguzi hakuna uchaguzi. Umezungumzia kuhusiana na Wasira, na mimi nataka nimwambie Wasira, nataka nimjibu Wasira. Chadema CCM wao wanaweka wazee ndio wao wanazungumza, Chadema weka vijana ndio tu tunajibu. Na mimi nataka nimjibu kama mwenyekiti wa wilaya, kwa sababu Wasira hatakiwi kujibiwa na kiongozi mkubwa kama John Heche. John Heche ana vitu vya kufanya. Wasira tunamjibu vijana kama sisi. Sisi ndio tunaweza kumjibu Wasira. Kama CCM wanadhani sisi tunafanya drama, basi inawezekana hawaujui mziki wetu. Na ndio maana mwanzoni wakati naanza kuzungumza hapa nilisema aina ya viongozi tuliowapata kuanzia kwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, yani makamu wenye viti bara na Zanzibar, makatibu, jamii ya makatibu tulionao bara na Zanzibar, jamii ya viongozi tulionao kwenye mabaraza ya chama. Nikasema na nikatoa neno la kijiweni kidogo kwamba sasa hivi CCM wawe wanataka wawe hawataki, si ndio? Ni mwendo wa ngili mkia juu, kwamba hatukubali na hatutakubali uchaguzi ufanyike kama hatujaenda kwenye haya marekebisho. Kuna haraka gani ya kukimbilia kwenda kwenye uchaguzi? Kuna haraka gani? Kuna haraka gani? Ili tuwe na uchaguzi ulio huru na haki. Hata sisi Chadema mwisho wa uchaguzi wetu ulitakiwa tumalize mwaka 2024. Yes, tulitakiwa tufunge uchaguzi. Lakini kuna vikao vinafuata kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 8 vya baraza. Hivyo ndio vitakwenda kutoa mwelekeo na mwenendo wa chama kwamba sasa kwenye kauli yetu ya no reform, si ndio, no election, tunawezaje kutekeleza na tunawezaje kutoka tulipo. Kila kitu kitakwenda kitaasisi. Na ndio maana hata kikao cha kamati kuu hakijafanywa, ni kwa sababu tunataka tufanye kwa usahihi. Kuna wajumbe ambao wanatakiwa wawe ni wajumbe wa kamati kuu ambao walikata rufaa baada ya kuenguliwa, wanatakiwa kwenda kuchaguliwa kwenye baraza linalokuja, na ndio baraza litakalo kwenda kuamua ni namna gani tutakabiliana na kauli mbaya na kauli ngumu, kauli za dhuluma, kauli zinazowaumiza Watanzania, hizi za kina Wasira zinazosema kwamba hizo kauli zimechelewa, wanaamua kufanya wanavyotaka na wanasema twende na uchaguzi. Kwani wana haraka gani? Niwapongeze vyombo vya habari wote Tanzania. Mungu awabariki sana. Mmejaribu kuonyesha dunia nzima kwamba kalamu zenu mnazo nzuri, mna kamera nzuri na ni waandishi wazuri wa habari, lakini mmebanwa na sheria mbaya za nchi hii. Lakini uchaguzi wa ndani ya Chadema umeenda kuonyesha uwezo wa kazi yenu iko wapi. Mmekwenda kuonyesha Watanzania ni kwa jinsi gani tunakwenda kufanya. Sasa nataka niseme nini kwenye hili? Nataka niseme kwamba hata sasa mtaendelea kuripoti na kuwaambia Watanzania hadi sasa tunapozungumza ni idadi ya wanasheria 11 wameshajiunga na Chadema toka Tundu Lissu alivyoshinda kuwa mwenyekiti wa taifa. Na haya tunayasema, mnayaona mitandaoni, na nyinyi endeleeni kuwahabarisha muendelee kuhabarisha umma kuona ni namna gani watu wanajiunga na Chadema. Lakini mpaka sasa ninapozungumza kama mwenyekiti wa wilaya, kwenye wilaya ya Njombe peke yake, mpaka sasa kama ofisi tu ya wilaya tumeshapokea maombi ya wana CCM, ya wana Chadema waliohama kutoka Chadema kwenda CCM zaidi ya 15 wanataka kurudi. Tuna vijana wenye elimu, Tuna vijana wenye weredi, tuna vijana ambao wanakubalika, na ndio maana unakuta ukianzia kwenye baraza la wanawake, na ndio baraza kubwa sana katika chama chetu, wamekwenda kumwamini Sigrada Mligo aende akawe mwenezi wa taifa akalizungumzie baraza. Pigeni makofi kwa sababu ni mjumbe wa sekretarieti na atakuwepo Njombe. Lakini mkoa wa Njombe, mwanadada ambaye muda mwingi alisumbuliwa kwenye uchaguzi ameomba kuwa mwenyekiti wa mkoa. Tumekwenda uchaguzi mara tatu, na waandishi nyinyi ni mashahidi, ni mara tatu. Uchaguzi wetu tuliwaambia CCM wameingilia uchaguzi, wanatusumbua, wataleta pesa zao zitaliwa, lakini Rose atabaki kuwa mwenyekiti. Ikashindikana, mambo yakaenda, katiba ikadiri kwa kufuata utaratibu wa katiba, lakini mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mungu ndo anayeweza kulinda kipaji, kipawa cha mtu. Mungu ndo anayeweza kulinda maono ya mtu. Mungu ndo anayeweza kulinda ndoto ya mtu. Mpaka leo tunazungumza, Rose ni sehemu ya kikao, ni sehemu ya wajumbe wa kikao cha juu kabisa cha chama chetu, kikao cha kamati kuu, na yeye ni mjumbe, ameteuliwa na amethibitishwa kwa kura zote na baraza la uongozi la taifa kwamba yeye awe mjumbe kwenye kamati kuu. Kwa hiyo mkoa wa Njombe tuna viongozi akina dada, mabinti wadogo kabisa ambao wako chini ya umri wa miaka 40 wameaminiwa na chama taifa kuwa viongozi wa juu. Kwa hiyo tutakwenda, wakati tunakwenda kuwatambulisha na kuwaleteni na kuwapokea viongozi hawa, hiyo siku ndo mje muwaone CCM wengi wanaojiunga ambao mpaka sasa wanatuma maombi kujiunga na Chadema.